Asanteni sana. Ukiangalia ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 223 kwenye kitabu chako hiki cha Ukuu wa Mwafrika ama Afrika Chimbuko, chimbuko la ustaarabu duniani, ukurasa wa 223 kuna topic inasema hapo, na saa chache za ukuu wa Mwafrika kwa watoto wetu. Hapa mwanzo mwandishi anasema kwamba wafundisheni watoto wenu, watoto wenu wadogo muwape elimu ya ukuu wa Mwafrika. Yaani elimu ya mababu, elimu ya wazee wetu, elimu hii ambayo itawafanya wawe watu wenye maadili na utu hapo baadaye, elimu ambayo italeta mshikamano katika utu. Nimeona watoto wameharibikiwa akili siku hizi. Nimeona watoto wadogo kuanzia miaka 10 mpaka 25 hawatambui tena thamani ya wazazi wao. Watoto wa kizazi ambacho ni dhaifu sana, wanakunywa pombe kupitiliza kuliko wazazi wao. Watoto ambao wanafanya ngono kuliko wazazi wao. Watu ambao wameharibikiwa, wanajifanya wanajua mambo mengi kuliko wazazi wao. Wazazi, lengo kubwa la elimu ya ukuu wa Mwafrika itamfanya mtu awe na maadili, mtu ajitambue, mtu awe mzalendo. Na ndio maana ukiangalia ndugu yangu unayenisikiliza, mwanazengo, mwana ukuu wa Mwafrika, baba kivita na historia ya dunia, ukiangalia mambo yanavyoenda sasa hivi, mambo yako vuluvala, mambo yako vuluvala, kizazi ambacho kimeshindwa kuyashika yale ya kiutu, yale ya kimungu, yale ya wazee wake, kizazi hicho ambacho, maana kizazi hicho ni hasara kwa taifa, ni hasara kubwa sana kwa taifa. Na ndio maana kizazi chenye nguvu cha kina Hannibal Barca, watu wenye maadili, watu waliopigania Afrika, waliolinda Afrika kwa kipindi cha miaka 2000, walikuwa very strong and powerful leaders that we have ever experienced before. Viongozi wenye nguvu, wenye uwezo wa kulinda mipaka yao na kulinda utamaduni wao, walikuwa watu wengi sana kipindi hicho. Sasa hivi hakuna, wamebaki viongozi ambao ni basi tu bora liende, basi tu bora liende, kwangu pakavu, tia mchuzi, jua kali, hata kisoswadu hauna, wanasema Mswahili mmoja. Yaani wazi, ukiangalia wazi kwamba sisi, ukiangalia kifupi kipindi ambacho tuko sasa hivi, hata viongozi wetu ambao tuko nao sasa hivi ni viongozi ambao ni mlenda mlenda, viongozi ambao ni dhaifu mno, viongozi ambao hawawezi hata kutambua kwamba Afrika 2050 itakuwa wapi. Afrika 2050 itakuwa wapi? Hivi mshawahi kuwaza kwamba hii Afrika yetu ifikapo 2050 itakuwa iko upande gani? Itakuwa wapi? Itakuwa inafanya nini kiuchumi, kisiasa? Isipokuwa tumekuwa watu ambao wapiga mapambio na waimba nyimbo za kumsifu Marekani na umoja wa kila siku. Tunaimba demokrasia, demokrasia. Demokrasia ni kiini macho ambacho watu wengi wameshindwa kujua kama ni kiini macho. Lengo kubwa la demokrasia Afrika ni kuwagawa Afrika, kwa sababu once you are divided then you are weak in nature. Once you are divided, then you are weak in nature. And once you are united, then you are strong, according to Osagyefo Kwame Nkrumah in 1963 on the day of May, Addis Ababa, Ethiopia. Yani kwamba mkishakuwa tu mmegawanyika katika misingi ya kichama, oh, huku sisi huku ni PPRD, sisi huku ni AD, sisi huku ni Economic Freedom Fighter, hapana, sisi huku ni wanazengo TLP, sisi huku ni wananchi tu wa kawaida, sina na nini. Maana ni kwamba once you are divided into different political parties, then you are automatically weak and you are automatically weakened. Mnakuwa mko dhaifu sababu mmegawanyika katika misingi ya kivyama. Wazungu wamesema demokrasia, demokrasia, demokrasia ni uongo, demokrasia ni kiini macho. Na ndio maana mtaalamu huyu jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, kiongozi ambaye alizaliwa mwaka 1952 mwezi wa 10, na hivi juzi alisherehekea sherehe yake kubwa kwa kufikisha miaka 70, na ukimwona bado ni mdogo, yuko vizuri, yuko fiti, bado anaendelea kuinyoosha na kuifundisha dunia adabu, kwa maana kwamba ametangaza pia huenda pia akafuta sikukuu ya Christmas, akafuta na sikukuu ya mwaka, maana sikukuu ya Christmas na mwaka mpya ni sikukuu ambazo zimeanzishwa na hawa manyang'au hawa wahuni hawa mashoga hawa wakubwa ambao wanataka eti wanataka Afrika na nyie muwe mashoga wote. Mambo ya ajabu kabisa, mambo ya hovyo kabisa. Ndio maana Putin yuko tofauti, yupo kinyume, ameshawasoma na afahamu fika, anafahamu nje mpaka ndani, ndio maana anapambana nao. Na hata wao wenyewe pia, mtu yote ambaye yupo kinyume nao huwa wanahakikisha wanamuondoa madarakani. Mtu yoyote ambaye aliwahi kuwa kinyume na Marekani hakubaki madarakani. Mtu yoyote ambaye alikuwa na akili kubwa, anawaza, anajua maovu na mabaya ya Marekani hakubaki madarakani.
Mtu yote ambaye alichallenge na kuipa changamoto Marekani hakubaki madarakani. Mtu yote ambaye alijaribu kujenga nchi yake na kupendwa na wananchi wake hakuwahi kubaki madarakani. Sasa this is the problems of African leaders ambao wameshindwa kusimama na kuwa na nguvu, wanaogopa watauawa, wanaogopa kupinduliwa. Na ndio maana tumeshuhudia mapinduzi kila mwaka Afrika. Kila mwaka mapinduzi, utasikia oh, sina kapinduliwa huko Tunisia. Utasikia oh, siku na nani kapinduliwa huko si Somalia. Oh, sina nikapinduliwa huko Chadi. Oh, siku na mjinga nani kapinduliwa. Mapinduzi always, yani always coup d'etat. Coup d'etat in Africa is active. Like frequent active like breakfast in most of African countries. Yaani ni coup d'etat, huyu kaondolewa, kaekwa huyu, katoka huyu, kaingizwa huyu, ni coup d'etat mwanzo, kwa sababu wanaofanya hivyo ni wazungu. Marekani amesababisha migogoro katika mataifa zaidi ya 85 ulimwenguni kote. Migogoro ambayo haiishi ni migogoro ambayo imekuwa ikinufaisha yeye. Lengo kubwa la Marekani ni kutaka yeye aendelee kuwa kileleni, yani abaki kileleni miaka na miaka, aendelee kuwa juu miaka na miaka. Ndio lengo kubwa la Marekani, aendelee kuwa kileleni miaka na miaka, ndio lengo kubwa lake. Sasa anapotaka kuwa kileleni lazima atumie nguvu kubwa sana kukandamiza mataifa yote ambayo yanajaribu kunyenyuka. Kwa sababu unapokuwa taifa kubwa lazima upige pige na wengine chini, kanyaga kanyaga, sigina watu, kisigina kanyaga, sigina kanyaga, ili wewe uendelee kuwa juu. Na ndio maana unaona hata unavyoona katika kijiji chochote kile cha watu maskini, katika kijiji chochote kile cha watu maskini, fahamu ya kwamba katika kijiji hicho yupo tajiri mmoja. Akosekani tajiri mmoja. Akosekani tajiri mmoja katika kijiji cha watu maskini. Huwezi kumkosa, utamkuta tu. Hata kijiji ikiwa maskini vipi, hata nchi iwe maskini vipi, utakuta tu tajiri yuko pale amesimama mmoja, ambaye utajiri wake ameupata kwa kuwanyonya watu wa chini. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Ukiangalia Marekani taifa kubwa, yaani sasa hivi ameanza kudharaulika. Sababu gani? Ameanza kupuuzwa. Hii mara nyingi huwa tunaita katika history tunaita balance of power. Balance of power is a situation whereby now we have more than two countries, more than two or three powerful countries, which means one country cannot do anything without involving the other nations. Balance of power ndio jinsi inavyokuwa hivyo. Kwamba sasa Marekani yeye anaona yuko juu, hataki wengine wafanye na yaani anataka yeye ndio aendelee kuwa juu, ambao ni upuuzi ambao Urusi amekataa na mwisho wa siku ameamua kuingia vitani. Kwa hiyo Ukraine just a battlefield, ni sehemu tu mapambano, lakini Ukraine hamwezi Urusi hata kidogo, hana uwezo huo, hana nguvu hiyo, isipokuwa Ukraine anaungwa mkono na kusapotiwa na Marekani na manyang'au wadogo wadogo kutoka Umoja wa Ulaya. Sasa watapigana mpaka lini? Watasaidia Ukraine mpaka lini? Hatujui, lakini lengo kubwa la Urusi yeye ni kupigania kile kilicho chake, ni kulinda kile ambacho kilicho chake. Ndio maana haogopi, anasonga mbele. Mbele kwamba vita vina gharama kubwa sana, vita vimegharimu sana Urusi, vimegharimu wanajeshi, vimegharimu uchumi, kutengwa na umoja na umoja wa manyang'au. Kwa vita ndivyo jinsi vilivyo. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba mwanzoni ilikuwa ni vita mtu na mtu, baadaye Urusi akaamua, baadaye Ukraine akaanza vita vya kushambulia miundombinu, denaturing and destroying infrastructure, ili kuzuia services hizi kuzuia. Alianza Ukraine kushambulia miundombinu ambayo ameijenga mwenyewe kwa nguvu zake mwenyewe, kwa pesa zake mwenyewe, akaanza kuishambulia miundombinu. Mwisho siku naye Urusi naye mara ya kwanza kabisa alivamia, alianza kupiga miundombinu, alipiga Kiev sana. Urusi mwanzoni kabisa, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, alipiga sana Kiev, shambulia sana Kiev, sambaratisha Kiev sana miundombinu. Kwa hiyo ni vita ambavyo pia vinahusisha mambo mengi sana. Japo katika vita Urusi kushambulia miundombinu, Urusi kuwa mateka, Urusi kuwa wanawake na watoto, Urusi kushambulia wazee, Urusi kushambulia shule hizi, hospitali, makanisa na nini. Sasa hivi imekuwa ni total war, total war. Piga ni kupiga. Unaona miundombinu imeshambuliwa, mabwawa ya umeme yalifumuliwa sana huko nchini Ukraine. Ukraine ikaingia gizani kwa kipindi cha karibia wiki mbili, mpaka sasa hivi wapo gizani. Mabwawa ya umeme yalishambuliwa sana. Tumeona juzi sasa yeye Ukraine amejibu mapigo. Amejibu mapigo, maana choko choko mchokonoe pweza ya ulimwengu basi hautayaweza. Amejibu mapigo maana nani Ukraine ameteka mabomu kwenye baadhi ya mabasi ya mafuta, yamelipua daraja kubwa ambalo linaunganisha Crimea na Urusi limelipuliwa juzi. Limelipuliwa juzi daraja kubwa. Maana sasa hivi ni vita vya miundombinu, na baada ya punde tu punde naye Urusi akajibu mapigo kwa kufanya mashambulio makubwa nchini Ukraine. Kwa hiyo ni vita ambavyo vinahusisha vina mambo mengi ya hovyo, vina mambo mengi ya hovyo ambayo ni hatari. Yaani ni piga ni kuharibiana, tudimadi kuchafuana. Maana nilisema mwanzo kwamba vita havitaisha vizuri.
Vita havianzagi vizuri na vita havishagi vizuri, na mnaga mwisho mbaya wa vita na mnaga mwisho mzuri wa vita. Na katika vita historia inasema kwamba katika vita hakunaga mshindi. Hakunaga mshindi katika vita, historia inasema. Hakujawahi kuwa na mshindi hata mmoja katika vita kulingana na historia inavyosema. Hakuna mshindi hata siku moja. Sababu kila upande unaathirika, kila upande. Ila bad and good enough, the war is not fought in Russia. This kind of war is not fought in Moscow. The war is fought in Ukraine. Kwa maana kwamba uzuri na ubaya ni kwamba vita hivi havipiganiwi Moscow. Vita hivi vinapigana ndani ya Ukraine, kwa nchi ambayo inaharibika zaidi, ambayo kuijenga itakuwa ni shughuli. Kuijenga Ukraine itachukua miaka zaidi ya 200. Miaka zaidi ya 200 kuijenga Ukraine. Ili ikae sawa, irudi katika mstari wake. Miaka zaidi ya 200 kuijenga Ukraine. Miaka ya 50 ya mwanzo tathmini, miaka 50 ya pili wanaanza kujenga, miaka ya 150, lakini sio leo, sababu vita hivi, vita ni vibaya, vimeharibu mno, miundombinu imeharibika mno mno. Mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo ni wazi kwamba hamnaga mshindi katika vita, lakini hata hivyo Urusi anapambana, anapigania kilicho chake. Anasema majimbo yote yale ambayo ni ya kwake ni ya kwake, na amesema wakienda kumchokonoa huenda akalazimika kutumia nini? Kutumia mabomu ya nyuklia ili kumdhibiti adui yake. Hatupendi aende huko. Mpaka sasa hivi dunia nzima imeshachoka na vita. Dunia nzima imeathiriwa pakubwa na vita. Uchumi umeyumba, hakuna chakula, hakuna madawa, hakuna mbolea, mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo amesema wazi kwamba atalinda kwa jasho na damu mipaka yake yote, sababu maeneo ambayo amechukua sasa hivi Urusi, kwamba 20% ya Ukraine mpaka 15 iko chini ya Urusi, ameichukua, amesema atayalinda milele daima. Kwa hiyo wanazengo ni kwamba tu tuendelee. Kwa wale ambao mlikuwa mnaiombea Ukraine, si mmeishia wapi? Kuna wachungaji fulani vya Afrika walikuwa wanaiombea Ukraine, sijui wameishia wapi. Na wale wote ambao mmekuwa mnaiombea Ukraine, sijui mmekimbilia wapi, hamuonekani, lakini endeleeni kuiombea Ukraine. Vita sio maombi, vita sio maneno, vita ni vitendo. Watu wengi wajua kwamba vita ni vitendo. Alisema Putin kwamba unapoingia vitani na mtu, unapoingia kwenye ugomvi na mtu, hakikisha ngumi yako ya kwanza inakuwa ni heavy, inakuwa ni bonge ya punch. Iwe ni ngumi nzito kama ngumi ya Mike Tyson. Ngumi yako ya kwanza itakuwa indhofisha na kumwangamiza adui mazima. Sasa ngumi ya kwanza Vladimir Putin imekuwa ni ngumi, imekuwa ni heavy. Amepiga ngumi.